Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi.
Amen.
Amen. Tulisema leo tutakuwa na semina. Tutakuwa na mtumishi wa Mungu Lukelo. Wangapi wamewahi kumuona? Wangapi ni mara ya kwanza kumuona? Ambao hawajawahi kumuona? Sawa, ni wengi ambao hamkuwepo. Mimi niseme tu karibu. Kwa sababu ya muda, mengine nitasema wakati mwingine. Lakini kwa sasa nikwambie karibu, Mungu akubariki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya watumishi wa Mungu.
Amen.
Amina, mbarikiwe.
Amen.
Kwa majina ninaitwa Lukelo, jina langu, jina la familia yetu kina Kitave. Kwa hiyo naitwa Lukelo Kitave. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Amen. Mungu amenifurahisha, amekutunza, amenitunza, tuko salama. Mungu wetu ana lengo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema Mungu ana lengo na mimi.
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 Amina, mbarikiwe. Natamani leo tujifunze. Huduma yangu mimi ni mwinjilisti. Yaani ukiniambia twendage tukawaambia habari watu za Yesu, hiko ndiko mahali napenda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana tunajua wasiposikia hawawezi kumuelewa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana kuna sehemu nilikuwepo nikasema Yesu, najua bado Yesu hajulikani. Wenye uelewa wakasema wewe Yesu anaeleweka. Akaambia hapana. Ndio maana akasema enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, kwa sababu yeye alijua kabisa huko hawamuelewi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sisi tunaomuelewa tunataka tukasemaje? Tukamseme Yesu kama alivyo.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Basi Mungu awabariki. Naomba uombe mwenyewe upate kuelewa Mungu kusudi lake kwa ajili yako. Tuombe. Baba mwema, Mungu wa neema, Mungu mwenye haki na uweza, kwa jina lako tukufu Yesu, asante Bwana kwa ajili ya sana wakati huu Kristo ambao umetupa neema kukaa kimya kukusikia, na neno lako linasema utatufundisha na kutuonyesha njia tutakayoiendea, utatushauri na jicho lako likitutazama. Tuko kimya Bwana, tuonye, tusaidie, tuelekeze kwa kwenda, ili tupate kuwa sahihi katika hatua zetu, katika jina la Yesu wote tuseme amen.
Amen.
Biblia katika hali ya kujifunza na kufuatilia yaliyomo ambayo nimeyapata kwa wakati uliopo, kichwa cha somo nikapata ukombozi kwa njia ya damu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukombozi kwa njia ya damu.
Da.
Maana katika rekodi ya dunia siku zote tunaishi, mimi tangu nazaliwa hii Pasaka haijawahi kufika mwisho. Kila mwaka Pasaka ipo.
Amen.
Kila mwaka Pasaka ipo. Na katika hali ya kuitafakari tukaona mbona tangulia Krismasi, mwaka si mpya, inakuja Pasaka. Katika hali ya kutafakari nikaona katika sherehe ya kwanza kwenye mwaka ni Pasaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni kwa uelewa wangu, nikaona sherehe ya kwanza ni nini? Ni Pasaka. Maana leo Ijumaa kwenye rekodi tunazofahamu, leo ndio Yesu amefanya nini? Amekufa, si ndio?
Amen.
Imani nyingine nyama leo hailiwi, ila mimi imani ya mimi nyama nakula. Haleluya.
Amen. Amen.
Hiyo kama mtumishi wa Mungu wewe uli upande wako, upande wangu mimi nyama nakula tena safi kabisa. Haleluya. Ila kwa upendeleo zaidi siku ya leo napenda leo kwenye maombi, huwa napenda zaidi.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo leo kufa kwa Yesu kwa wengine ni sikitiko, sio kweli?
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natamani uwepo hapa, hii ni ibada na uwe huru Mwokozi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa ulimwengu mwingine watu wote leo ni huzuni, sio huzuni?
Ni huzuni.
Asante, upande wangu ni sherehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana kufa kwa Yesu, asingekufa mimi ningepatikanaje?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika tathmini ya watu na uelewa wao, kwangu mimi binafsi, kwangu mimi ni sherehe. Kwa maana alivyokufa ni kwa ajili ya mimi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ndio maana kichwa cha somo nikapata ukombozi kwa njia ya damu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kwa damu ya Yesu upo ulipofika ni kwa sababu ya damu ya Yesu.
Amen.
Maana hakuna kitu kinatisha duniani kama damu. Duniani. Kwa hiyo kama kitu kinachotisha duniani ni damu, basi katika damu hiyo hiyo tumepata ukombozi.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Naomba tufungue kitabu cha Walawi sura ya 5 mstari wa kwanza. Ukipata mtumishi wa Mungu unaweza kusoma kitabu cha Walawi sura ya 5 mstari wa kwanza. Haleluya.
Amen.
Sura ya 5 mstari wa kwanza.
Amen. Nitasoma
Amina.
Mambo ya Walawi sura 5 mstari wa kwanza, nayo inasema, na mtu yeyote akifanya dhambi kwa kuwa ameisikia sauti yenye kuapisha, naye akawa ni shahidi kwamba aliona au kujua, asipolifunua neno lile, ndipo atakapochukua uovu wake mwenyewe.
Ndiyo. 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 Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma hapo utajua kwamba mtu yeyote ambaye alijua hii ni ubaya na akautenda, huo uovu unakaa kichwani pake mwenyewe, kwa kuwa amejua ni uovu na ameutenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusome Yohana 3:3. Yohana 3:3. Sura ya 3 mstari wa 3.
Amen. Nitasoma
Amina.
Yohana sura ya 3 mstari wa 3, nayo nitasema.
Ndiyo.
Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Amina, endelea kidogo mbele hapo.
Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa?
Ndiyo, endelea.
Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Amen.
Amen.
Biblia inasema kwamba kuna mtu mmoja aitwaye Nikodemo. Yeye ni msomi, ni mwelewa. Biblia inasema ukianzia mstari wa kwanza inasema, basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia Yesu usiku akamwambia, Rabi, twajua kuwa wewe mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kufanya ishara hizi ufanyazo wewe, isipokuwa ni Mungu yu pamoja naye. Yesu akamwambia, Yesu akamjibu. Biblia hizi zinatofautiana, usishangae kwamba unasema hivi unasema hivi, zinatofautiana, ila ni jambo moja.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inasema hivi, Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma pale chini mstari wa 6 anasema hivi, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Yohana 4:24 ili tupate msingi kamili. Sura ya 4 mstari wa 4. Sura ya 4 mstari wa 24. Biblia inasema hivi. Wangapi wamepata?
Amen.
Unaweza kusoma?
Amen.
Ndiyo.
Yohana sura ya 4 mstari wa 24 nayo inasema, Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Ndiyo. Amina. Ukirudi kwenye Yohana hapa anasema hivi, aliyezaliwa na mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni.
Roho.
Kwa hiyo unataka kuniambia katika mwili huu mimi ni mtu kabisa 100%. Katika roho mimi ni Mungu, sio Mungu kwa andiko. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiende ukasema alikuja akasema ndio Mungu. Maandiko.
Biblia inasema kwamba kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Aliyozaliwa na mwanadamu ni mwanadamu, aliyozaliwa na Mungu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nitanukuu Biblia kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Biblia inasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee.
Amen.
Kwa maana Kristo Yesu alikuja katika namna ya mwili, lakini katika roho yeye ni nani? Ni Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na leo sisi tumezaliwa mara ya pili katika roho, sisi tuna uungu ndani yetu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ndio maana kwa maneno machache ambayo utaambiwa fuatisha maneno haya kwa sala ya toba, yani kwa maneno tu unaambiwa sema hivi Bwana Yesu, unasema. Baada ya pale umeokoka. Haleluya.
Amen.
Natoka hapo kukabwa ukabwi, kulogwa ulogwi, ni kwa sababu ya kitu kinaitwa imani ya kumwamini Yesu aliye mwana wa Mungu, ambaye katika roho yeye ni nani?
Amen. Amen.
Ni Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Biblia inasema kwamba kichwa cha somo nilichokipata inasema kwamba ukombozi kwa njia ya damu ya Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Efeso sura ya kwanza mstari wa 7. Wa Efeso
Efeso.
sura ya kwanza mstari wa 7.
Amen. Nitasoma.
Amina.
Nayo inasema kwamba katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha wa dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake.
Ndio. Soma hadi 8.
Naye alituzidishia hiyo katika hekima yote na ujuzi.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo kwa njia ya Yesu Mwokozi, kwa damu yake ambayo leo imepatikana, tumehesabiwa neema na haki na kusamehewa dhambi kabisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mtu yeyote anahesabiwa haki kwa njia ya neema iliyo katika Kristo Yesu yuna haki mbele za Mungu na mbele za wanadamu, si ndio?
Amen.
Na mtu yeyote mwenye haki hutembea kifua mbele na kwa ushujaa mkubwa.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, kwa kuwa umeokolewa na neema ya Mungu hii juu yako, tembea yako itambulishe umeokolewa.
Amen. Amen.
Haleluya. Yaani tembea yako na ijulikane wewe umefanya nini?
Amen.
Umeokolewa. Maana mtu yeyote ambaye yuko kifungoni na yeye ni mfungwa, na mtu ambaye yuko huru wanatembea tembea moja tofauti tofauti.
Amen. Tofauti.
Ni kwa sababu aliye huru yu huru kweli, aliye mfungwa yu mfungwa kweli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana mahali pengine kwa mimi binafsi ambapo natembea, watu wengine hujikwaa kwa mwendo wangu kwamba wewe bwana una mwendo wa majivuno. Nikamwambia ni kweli, kwa sababu kulogwa mimi silogwi. Haleluya.
Amen.
Mungu amenipa neema, kulogeka silogeki, wala mimi ninapotembea si kama mfungwa, ni mtu niliye huru.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ikiwa ni kuongea hiyo kwenye vikao mahali popote, na ijulikane mimi na tofautiana na wafungwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Yesu yu ndani yangu, Roho Mtakatifu yu ndani yangu, Mungu Baba muumba wa vyote yu ndani yangu. Kwa hiyo tembea yangu natembea kama mwana wa mfalme, nawe tembea kama mwana wa mfalme.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Popote pale unapotembea mtumishi wa Mungu, na ijulikane umeokolewa.
Amen.
Na ukishaokolewa unakuwa huru kweli. Hata ikitokea unaonekana siku ya siku hujisikii vizuri katika mwili, na ijulikane umefanya nini?
Amen.
Umeokoka. Marko 16:16.
Amen.
Sura ya 16 mstari wa 16. Yaani Yesu ametuokoa, tusimshushe viwango vyake.
Amen.
Iwe mahali popote. Na pia hata unakutana na tabu, tabu yako usipoteze muonekano wako.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Soma hiyo.
Amen. Marko 16:16 nayo inasema, aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, endelea tena hapo chini.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya,
Ndiyo. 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 Shuka tena.
watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kuua hakitawadhuru kamwe, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa na watapona.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kwa maneno haya tu tunajitosheleza sisi ni akina nani, na ulimwengu tambue sisi ni kina nani, na tunamsema ni nani.
Amen.
Haleluya. Kwa maana mtu akionekana unaumwa, cha kwanza jibandikie mkono mwenyewe, maana Biblia na neno la Mungu limekuruhusu.
Amen.
Kwa maana kwa waaminio watanyosha mikono kwa nani?
Yes.
Ukiwa mgonjwa wewe unafanyaje?
Jiwekea mikono.
Haleluya, na unakemea pepo anatoka.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana tusileteane ujeuri kwa wakati tulionao, tuambizane ukweli.
Amen.
Biblia inasema aaminie watanyosha mikono juu ya wagonjwa na watapata afya, si ndio?
Amen.
Mimi nimemwamini Yesu, natakiwa nifanyaje? Nijibandikie mkono na nipokee afya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Yes.
Na ndio Biblia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni raha iliyoje ukimjua uliyembeba.
Amen. Amen.
Utakuwa unapata hasara, wenzako wako nje saizi wanatafuta wanachokitafuta kilicho kibaya kwao, alafu wanafanikiwa. Wewe umeng'ang'ana kanisani hujafanikiwa na ule Yesu, si hasara hiyo? Haleluya.
Amen.
Ifike faida ambazo mimi nazitafuta hadi kesho.
Yes.
Nimeokoka, Yesu nimkute duniani akitenda pamoja na mimi.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Yaani tembea yako tu ijulikane kweli huyu ameokoka.
Amen.
Kama ni binti haijalishi. Utasema mimi umri wangu mdogo. Soma Yohana sura ya 12 mstari wa kwanza. Sura ya kwanza mstari wa 12. Kwa maana imani hii mimi naipenda, hainaga umri. Ila kuna wale wa baba wa imani, kwa maana amekutangulia wokovu muda mwingi, anavifahamu vitu vingi. Yohana 1:12.
Amen. Tasoma Yohana 1:12 nayo anasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioaminio jina lake.
Amina. Ndiyo. Amen. Makofi mengi kwa Yesu Mwokozi.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Yes.
Kwa maana Biblia inasema kwa uwezo wa Mungu tulifanywa kuwa wana wa Mungu, na ndio wale waliaminio jina lake. Haleluya. Kwa maana ukiwa na Yesu yote yanawezekana.
Amen. Amen.
Yanayoshindikana iwe ni Mungu ameruhusu yashindikane kwa muda. Haleluya. Kwa hiyo kutembea na Mungu iko faida ngali upo duniani.
Amen. Amen.
Faida ya kwanza, hata mwenyewe unalala usingizi, mchawi akiwa anapita taarifa unayo kwamba mchawi hapa sasa amepita, na kama ametua najua sasa hapa fanya nini, ametua.
Amen tu.
Mimi kanuni huwa siamki kukemea, sijawahi na sijikuwahi, kwa kuwa yeye shetani huja katika roho na mimi Mungu ni nani?
Amen.
Ni roho. Na Mungu anasema mahali pengine yeye halali wala afanye nini?
Asante.
Hasinzii. Na maisha kazi ya Mungu ni kunilinda usiku na mchana. Swala ninamwamini.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Hiyo ndio misingi ya wokovu tulionao. Yaani ufaidi Mungu ukiwa unaishi, ufaidi Mungu ukiwa unatembea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anasema kwamba alipigwa mikono misumari mikononi, si ndio?
Amen.
Akatoa damu mikononi. Inakuwaje ulimi usifanikiwe? Wakati ni kazi ya mikono na hali yake Mungu si mwanadamu hata Mungu akasema nitabariki kazi ya nini?
Ya mikono.
Ya mikono yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukimjua iko raha, usipomjua utateseka na ngali unaye. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa ukiwa na Mungu mfaidi Mungu ukiwa unaishi naye.
Amen.
Mahali pengine anasema kwamba akasema Mungu na mtumishi wake Yoshua akasema, tazama nilipokanyaga nimekupa.
Amen.
Ni hakika na kweli.
Yes.
Mahali popote ukiona upo mtumishi wa Mungu ujue ni pako. Ila swala unajua ni pako.
Amen. Amen.
Kama hujui ni pako, hiyo ni hasara. Ila ukijua hapo ni pako na Mungu anajua. Haleluya.
Amen.
Yamkini umeugua muda mwingi sana, hata sasa yamkini unaugua.
Haleluya.
Amen.
Lakini umemsahau unayemwamini. Maana unamwamini Yesu kwenye kukemea pepo. Ukishikwa na mafua unaenda duka la madawa. Yaani umekula hasara sasa. Mungu anaweza mambo yote, lakini unamwamini kwenye toka pepo, anatoka.
Yote.
Mafua duka la madawa. Yaani umeweza kuondoa jiwe la kilo 100, alafu jiwe la kilo 1 umeshindwa. Unampunguza Yesu viwango. Yesu hayuko hivyo. Anasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Ukimwamini yeye anaweza, usipomwamini itakuwa hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kukua kiroho ni juhudi zako, tusidanganyike, tuambizane ukweli.
Amen. Yes.
Yaani kukua kiroho, kama mimi kiroho ndio nakuwa, ni juhudi zako.
Amen.
Hata kwa unakuja hapa tarehe 1 mpaka tarehe 1 utapata maarifa mengi, ila kukua ni juhudi zako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unalala saa 2, unaamka saa 2. Biblia inasema msilale kama wengine walalavyo. Kwako inakuwa ni hasara. Mtumishi wa Mungu, kuanzia leo na kuambukiza imani. Mwambie Mungu nataka niamke saa 7:30, na afanye hivyo Mungu kuwa halali. Uamke usome Biblia, uombe. Yale yanoshindikana yawezekane kwako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani hii inataka uwe kidogo kama zimepungukiwa ili katika hizo utoboe.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Isaya 35 mstari wa 8. Nasikia la kumsema Yesu, maana nimemthibitisha akisema ni kweli na ndivyo ilivyo.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani dunia iliyopo sasa wasanii wa injili wamekuwa ni wengi, lakini ukiona wipo fake ujue original ndio hii tunainena leo. Ya mtu mjue Mungu binafsi. Sio waambiwe tu ujage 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 wasipokuwepo. Ila ukibaki na Mungu aliye hai, ye usiku halali na yupo. Ukiwa ni mchana umekutwa na shida yupo. Lakini ikiwa ni mtu utamtafuta kwenye simu network haipatikani, umefeli. Lakini Yesu anasema niite nami nitakuitikia.
Amen.
Katika Yeremia 33:3. Hiyo usisome, nimesema tu.
Amen.
Soma hiyo.
Nitasoma Isaya 35 mstari wa 8. Nayo inasema, na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu.
Ndio. Ehe. Ndio. Ndio.
Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo.
Ndio. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani Biblia hili gombo ukilila linashibisha hili.
Amen. Amen.
Mbele za watu ukisema nimeokoka unaonekana punguani. Lakini mbele ya Kristo katika njia hiyo hautapotea. Haleluya.
Amen.
Ujapotoka nyumbani kuja kanisani hujapotea.
Amen.
Ujapotoka mahali ukaenda mahali hujapotea.
Amen.
Wenzako wanavyoifuata dunia wewe ifuate hujapotea.
Amen.
Unapomwita Yesu wengine wamekaa kimya hujapotea. Maana anasema hajapoonekana wajinga hawatapotea kwenye hiyo njia.
Amen. Yes.
Na njia ni nani?
Kristo Yesu.
Haleluya.
Amen.
Maana akasema tazama mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi.
Amen. Amen.
Yes. Haleluya.
Amen.
Kuna siku moja bana, mtumishi wa Mungu ambaye yuko Dodoma kwa sasa, tumuhifadhi kwa jina, nimempeleka hospitali, ameokoka, nampenda Yesu, amejaa na Roho, lakini hospitali zimewekwa sio dhambi. Nikamwambia twende. Nafika pale wanampima, wakamwambia mtumishi wa Mungu, jitahidi kula mboga za majani afu kula mafuta mafuta, kwa maana kama nyama iliyonona mafuta mafuta. Haleluya. Pembeni yangu hapa kuna bosi ana fedha nyingi za kidunia, pesa kama pesa unavyozifahamu. Huyu jamaa ametoka kwenda kuandikiwa dawa, yule anaambiwa ndugu, ulipo sasa kula mboga majani, epuka mafuta mafuta. Nikashika kichwa nikasema, Yesu shikamoo. We Yesu mzuri, mimi nitakiwa nile Mafuta, maana Biblia inasema tolee sadaka tena iliyonona.
Amen. Amen.
Mwana wa dunia anaambiwa wewe kula mboga majani hizi, yani hizi mboga za kondeni, epuka mafuta mafuta. Hela unayo mafuta uli, hela unayo soda unywi, hela unayo vitamu hautumii. Yesu wetu anasema kwamba kula mafuta mafuta tena aliyonona. Ukimpenda Yesu atakulipa na heshima na kukupa vitamu vitamu kwa wakati.
Amen.
Haleluya.
Yes. Ni Bwana.
Ni heshima pia.
Amen.
Mimi nilikataa, akasema hata dokta ulipime. Ukasema usinywe soda, usitumie sukari, usile nyama. Kasema vipimo vibovu. Hivyo vipimo ni vibovu. Haleluya. Mimi pia nile vizuri, nivae vizuri. Soda tena sukari nimeanza kunywa juzi juzi.
Amen.
Basi tumezaliwa kwenye hali ambazo hatujaokoka, maisha magumu. Utakula mafuta lini? Utakunywa soda lini? Nimempata Yesu, acha nitwange nguruwe, wacha nitwange kitimoto, wacha ninywe mijuisi yenye sukari ya kunoga. Haleluya!
Amen.
Huo ndio uzuri wa Yesu tulionao.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Tunakombolewa kwa njia ya damu ya msalaba.
Yes. Amen.
Yaani haijulikani. Yaani Yesu nilionaye ijulikane hata kwa ambao hawamjui. Si hajulikani bila kumtangaza haeleweki, lazima umtangaze uweza wake.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema nimeokoka, ninakula vyote na walivyozuiliwa nafaa kuvila.
Nimeokoka. Ninakula vyote na walivyozuiliwa nafaa kuvila.
Haleluya.
Amen.
Nimewahi tathmini hata siku moja nikasema afadhali hata nguruwe wanakula wachache, maana na nguruwe wenyewe ni wachache. Unafikiri wangekuwa wote wanakula nguruwe na hali zetu hizi za hali msalaba utende muujiza, tukamate pesa tukanunua nguruwe, wewe ulikuwa unakula wote, tungeipata? Tusingepata. Wamekuwa walaji wachache, tunaokula tunazifaidi. Haleluya.
Amen.
Ukimpata Yesu iko raha.
Amen.
Yaani ufaidi Yesu ukiwa unaishi.
Amen.
Muda mwingine bana nimeenda hadi ya magari nikuuliza, nikichomekea na mwendo na wasumbua, maana Yesu yuko moyoni hapa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unafika unauliza hili gari hii ngapi hii? Hali ya hii. Milioni 24 ya. Kumbe kidogo saizi zimeshuka shuka. Ndio nagusa fursa hii itafaa kupakilia mizigo ya injili na spika. Hii ngapi? Ya milioni 30 na. Hii kumbe iko vizuri. Ni oda? Ni oda. Basi sawa nitakuja. Haleluya. Sio nimewadanganya, nitaenda ambapo siku Kristo atanipeleka, nitavibebe vile vitu. Haya nitembelee, injili upige kwenye fuso. Haleluya. Yesu moyoni ninamuelewa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Yaani usiangalie una umbo gani, angalia tu uhakika ni naye.
Amen. Amen.
Kama una hiyo ni juu yako, pambana we naye. Maana kikubwa unaye, ila kama una mtafute maadamu anapatikana. Hiyo ndio wokovu wa Yesu Mwokozi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Waebrania sura ya 13 mstari wa 11 nenda mpaka 13. Tunakombolewa kwa njia ya damu ya msalaba.
Amen. Waebrania.
Sura ya 13 mstari wa 11 utaenda mpaka 13.
Amen. Amen. Waebrania sura 13 naanza na mstari wa 11, nayo inasema,
Ndio.
maana wanyama wale ambao damu yao huletwa ndani ya patakatifu na kuhani mkuu kwa ajili ya dhambi,
Ndio. Ndio.
viwiliwili vyao huteketezwa nje ya kambi. Kwa ajili hii Yesu naye, ili awatakase watu kwa damu yake mwenyewe, aliteswa nje ya lango.
Ndio. Ndio.
Basi na tutoke tumwendee nje ya kambi, tukichukua shutuma yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba wanyama nao wanadamu Ukisoma vitabu vya Walawi vinasema kwamba na mtu yeyote akifanya dhambi ilimfaa kama ni kondoo achukue dume ambaye ni msafi, hajatiwa unajisi, aende achinjwe katika madhabahu, ili Mungu amtazamapo mtu asiione dhambi, maana Mungu yuko mbali na dhambi.
Amen.
Anaiona damu ile iliyofunika dhambi za mtu huyu, ili apate kukuhesabia haki na neema juu yako kwenye kuishi. Lakini akapiga hesabu Mungu mwenyewe, kina Lukelo kina mimi hapa, hata kwetu kuku hatuna. Sijui mwenzangu kama una ng'ombe ungeweza kwamba umetukana tu ukatoe ng'ombe damu yake ifunike dhambi yako. Umeongea tu kwenye simu kwamba nakuja na hauendi, tayari ni kosa. Katafute mbuzi uchinje ifukie dhambi yako, ungeweza? Akaona si vema, akamtoa mwanaye Yesu Kristo iwe ni sadaka yenye fidia ya dhambi ulimwengu wote, ili kwamba uwe na mbuzi huna, kwa Yesu lango liko wazi.
Amen. Wazi. Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ukimtafakari Mungu, ni Mungu ni mwenye huruma sana. Maana kwa sura ukisoma hii Walawi mpaka utajihurumia wewe mwenyewe kwamba kwa dhambi moja itakiwa utoe sadaka. Jiulize hata wewe mwenyewe, wewe kama ungehesabu dhambi ziko ngapi, zingine usingekumbuka. Lakini Mungu wa huruma anasema nirejeeni mimi, tubuni, maana mkisema mkutenda dhambi ni waongo. Ninyi wote ni waovu kwa ajili ya Yesu Mwokozi. Tubuni basi niwarejee, maana Mungu anakupenda ukae kwake na pia wewe akae ndani yako.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi naamini kwamba alipo Mungu ni mbinguni. Ni kweli ni uongo? Eh? Naomba uwepo hapo. Alipo Mungu ni wapi? Haleluya. Hasa anasema tazama nabisha mlango nami nitakaa ndani yako, kwa maana wewe ni mbingu. Si ndio? Kama hujaelewa usikubali haraka. Maana tunajifunza hii ni Pasaka, ukiishika ishike, ukiiacha imeenda. Mungu anasema mimi ni Mungu, duniani naweka miguu yangu, mbinguni nakaa, ndio kiti changu cha enzi, si ndio? Au nimeenda haraka? Ndivyo ilivyo. Hasa anasema tazama ninabisha kwako, moyo wako ufungue. Tazama nitakaa naye mtu huyu, nitakula pamoja naye na nitalala huko ndani mwake. Ndivyo ilivyo, si ndio?
Amen.
Wewe ni mbingu ndogo, unakubali unakataa? Ukikataa kataa, mimi nakubali. Mimi ni mbingu ya mbingu. Haleluya. Yesu anakaa ndani yangu.
Amen.
Ndio maana nikisema kwa jina la Yesu pepo toka, anafanya nini? Haleluya. Kwa hiyo kama ni mbingu ndogo, ujikubali hivyo ulivyo.
Amen.
Pia ukiona kitu kigeni kwako, mwambie anayekaa katika nyumba hii, kwa maana wewe si ndio mwenye nyumba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante Roho Mtakatifu.
Amen.
Wewe ni mwenye nyumba na umempangisha Mungu aliyekuumba. Sijui kama nieleweka.
Amen.
Kwa maana anakaa ndani yako, ni jukumu lako kumtoa hao wabaki.
Amen.
Ni jukumu la nani? La mwenye nyumba. Wangapi wamepanga? Mimi nimepanga sana. Sio nimepanga vitu, nimepanga nyumba nikawa naishi kwenye hiyo nyumba. Asante. Unaonaje mwenye nyumba afike aanze kukagua nyumba yake? Ukiona mkaa nakwambia toa nje, mimi sihitaji mkaa, nataka umeme, utumie majiko ya umeme labda na gesi. Wewe unabidi umtii mwenye nyumba.
Amen.
Asante. Kwa hiyo mwenye nyumba ana mamlaka na mpangaji. Ndivyo ilivyo na wewe una mamlaka na uliyempangisha katika hekalu lako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma kitabu cha Biblia Wakorinto sura ya 3 mstari wa 16. Maana wewe ndio mwenye nyumba na unaamua umpangishe nani.
Wakorinto ngapi?
Sura wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16.
Kwanza sura ya 3 na mstari wa 16.
Ndiyo.
Nayo inasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
Ehe. Ndiyo. Amen. Yatosha hiyo. Mimi ni hekalu la nani?
La Mungu.
Ipige kifua, sema mimi ni hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yangu.
Mimi ni hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yangu.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kama wewe ni hekalu na Roho wa Mungu anakaa ndani yako, lazima unapougua muulize mpangaji, wewe unakaeje? Wewe humu ndani kupangisha hakuna magonjwa, unakaeje na magonjwa humu? Haleluya.
Amen.
Maana hata kama inawezekana, inaeleweka, nyumba unavyohamia huwa usafishi unayohama, unasafisha inayofanyaje? Unayohamia. Yesu alipoingia humu alisafisha. Haka kamalaria kametoka wapi? Haleluya.
Amen.
Haka kakuogopaka wachawi kametokea wapi? Maana Mungu ni mwenye uweza wote. Yeye ana nguvu, yeye ni mponyaji, yeye ni mwezeshaji. Anakaeje na homa ndani ya nyumba yake?
Amen.
Haiwezekani, si ndio?
Amen.
Kwa mwenye nyumba mkumbushe mpangaji majukumu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Yamkini unaumwa, lakini Mungu hana taarifa kwamba wewe unaumwa. Ila wewe unajua kwamba unafanya nini? Unaumwa. Unajua kabisa nina tabia ngeni ambazo kwangu hazikutakiwa kuwepo. Umekaa kimya, Mungu umwambie. Unafikiri atafanya?
Hapana.
Fuatilia Biblia inasema kwamba Yesu katika makutano yake alitembea akamkuta Bartimayo kipofu. Biblia inasema alimpitiliza. Maana huku nyuma ndipo Yesu akasikia sauti ya Bartimayo. Baada ya Bartimayo alikuwa ni kipofu haoni, lakini ana nini? Ana masikio. Akasema, sijawahi sikia watu wengi kiasi hiki na kishindo hiki.
Amen.
Akauliza, kuna nini?
Amen.
Wakasema Yesu mwana wa Daudi anafanya nini? Anapita. Akajua hilo jina amewahi kulisikia, akatupa vitu vyake, akapaza sauti, akasema Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Si ndio?
Amen. Amen.
Yesu hakusimama pale pale, aitaka isikike mara nyingi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alafu akasema mleteni. Kwa kuwa alikuwa haoni, angekuwa anaona angesema njoo. Kwa kuwa alikuwa haoni akasema mleteni.
Amen. Amen.
Alipofika akamuuliza swali, unataka nikufanyie nini? Yesu alikuwa haoni kama huyo haoni?
Alikuwa anaona.
Unafikiri Yesu haoni kama wewe unaumwa? Haoni kama wewe upangaji umekuchosha?
Anaona.
Haoni kama wewe ndugu anakutesa unavumilia?
Anaona.
Anakuuliza wewe unataka nikufanyie nini? Ni jukumu lako kumwambia. Wewe ukisema Bwana anataka kuona, ndipo alipopata kuona.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akasema Mwokozi, sina kitu, hata mia sina. Akasema Yuda, chapulie pesa mpe huyu. Alafu hao wangeenda, angepata pesa, macho asingepata. Angesema sina nguo, hali yangu ni ngumu, angempa nguo, afu angefanya nini? Angepata nguo, macho asingepata. Tunajifunza kitu gani? Mbele za Mungu mwambie linalokutesa kwa wakati huo.
Amen.
Usiwe na maombi mengi akati shabaha sio hayo. Unateswa na ndoa inakusumbua, unaanza kuomba hela. Hela itakusaidia nini ndoa inasumbua? Unaomba hela, lazima ukiwa na shida na hela. Unaomba kuwa na kazi, ukiwa na kazi, una kazi. Lakini unaombeje kitu ambacho kinakutesa kingine? Unaomba maombi msululu, lakini hata ukija kupata hujui umepata lipi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtumishi wa Mungu akaomba, Bwana nataka nipate kuona. Haleluya.
Amen.
Maana ni teso kwake, amechoka kusikia pasipo kuona. Aliomba linalomtaka kwa wakati huo.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Pasaka yako hii leo iwe kwako ni majibu yako.
Amen.
Ili uthibitishe Mungu anakusikiliza, uwe unaongea naye.
Amen.
Kuna vipindi nimepita mimi kuomba nikawa nashindwa.
Nikipiga magoti mimi nalia tu. Maana nilikuwa na maduka mawili yameisha. Sina hata mia, na unafahamu hela ina heshima yake. Walio marafiki wakaepa wote. Hadi ndugu na rafiki wakaja wakasema, haikomi ulikuwa na hela ya dawa. Wanaosema wameokoka na mimi nimeokoka, nimejaa na Roho. Nikasema sawa, ila sina hata mia. Nikiomba viombeki nalalamika tu. Haleluya.
Amen.
Nimeishiwa, sina kitu, nafanyaje? Nalia tu, maana machoni pa watu ni aibu. Uliokuwa unatembea kwenye gari, unatembea kwenye unavyotaka, imefika wakati huna hata mia. Machoni kwa watu wanasema ulijivuna yako wapi? Na kweli nasema sawa. Nikatoka nikaenda kutafuta kodi ya nyumba, nalipa shilingi 6,000 chumba. Nilipanga vyumba viwili, sijaoa. 12,000 na shinda ya kodi ya nyumba. Naenda kufyatua tofali ya Mkena, wanaokufahamu Makambako mbele hospitali. Nilifyatua tofali, sijazoea kazi za ngumu, yani kazi ngumu sijazoea. Nabeba felemu kwenye mtumbo. Nifyatua tofali. Mwenzangu ananishangaa anasema, Lukelo, wewe utaweza? Na mimi mwanaume naweza, najikaza. Nilifyatua tofali za 24,000, nikamwambia jamani, naomba mnipe hela hizi, maana mwili unauma. Haleluya. Nilirudi nikalipa kodi, nikamwambia Yesu, mimi sifyatue tofali tena sasa. Wewe kama unaniacha niache tu, saizi nitaitegemea kwako. Hicho ni mimi, usifanye hivyo, sio ukakosea. Nikaanza kuhubiri injili kuanzia asubuhi. Yaani mimi ni mtaa kwa mtaa, mtu kwa mtu. Mpaka wengine wakiniona wanakimbia. Maana najua huyu ana habari nyingine, yaani hana habari nyingine. Nikikusalimia tu ndugu umeokoka. Ya sasa wokovu na wewe uokoke wewe, unakemewwa. Maana ndio pa kupumulia ajira yangu nimejipendekeza kwa Kristo Yesu. Haleluya. Na Mungu alivyo wa ajabu.
Amen. Yes.
Hela ya malengo mtumishi wa Mungu nilikuwa sipati. Ila unashangaa nimehubiri injili, nitapata 1000 kwa kakaangu, ni kila ugali 1000 imeisha hiyo hadi kesho. Kweli kana nahubiri hadi usiku.
Amen.
Yaani umelala mimi kelele mtaani. Asubuhi na mpaka waliookoka wengine wakanifuata. Unajifanya mtu wa imani, unafanya kazi, uhubiri tu injili. Moyoni nikasema hamjui yaliyonikuta. Nilikuwa na hela mkili kuliko nyie, nikawa najiimu dukani, saizi najiimu kuhubiri injili. Haleluya. Ukiona kazi hamna kwa Yesu, kazi ziko kibao. Kahubiri injili, waombee watu, pia wabandikie mikono, nenda mahospitalini, wabandikie watu mikono. Mungu atakutunza huko.
Yes. Amen.
Ila wewe unataka kupika chips, utapika sana. Mimi nataka kijana nimesoma, nataka niajiriwe duka, maduka kwa Yesu yako mengi, kahubiri injili.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Weka mseme tu Yesu ni Mwokozi. Na nicho wanashangaa mtumishi wa Mungu, uwepo wa Mungu ulikuwa ni mkubwa. Yaani uwepo ni mkubwa sana. Lakini tumboni sikondi, ila kula na kula mdo mmoja nao wabahatisha. Lakini Yesu hakuniacha. Wenye wagonjwa walipona, wenye pepo walitoka pepo, wenye kuokolewa waliokolewa. Yesu amenitunza hata leo ni kwa sababu ya Injili. Ukimhubiri Yesu hakuna utachofeli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya itakuwa ni hasara sasa nikuseme wewe Mchungaji Mwanjala yuko vizuri, afu wewe unenepe mimi nikonde, wakati mpambe wako mimi nakonda. Ah, bora tuachane. Kwa hiyo Yesu nilimhubiri, hajawahi kuniacha. Hata wewe ukiona ajira hamna, kwa Yesu ajira zipo. Na kama hujui pa kuanzia, nipe nafasi nitakuonyesha njia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaokolewa kwa damu ya msalaba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende tukasome Rumi 3:23. Ni raha iliyoje ukimpenda, ukimjua. Warumi 3:23.
Amen. Nitasoma
Ndiyo.
Warumi 3:23, nayo inasema, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu,
Ndiyo. Ndiyo. Endelea.
wanahesabiwa haki bure kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu,
Ndiyo.
Ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa utukufu wa nani?
Wa Mungu.
Sio wameishiwa, wamepungukiwa.
Amen.
Unaelewa maana kupungukiwa? Kwa maana hujaishiwa. Ndio maana hata dunia leo usiseme Mungu hawamjui, wanamjua, ila wamefanya nini? Wamepungukiwa. Sasa Biblia inaposema kwamba kwa sababu wote wamefanya dhambi, wamepungukiwa utukufu wa Mungu, watahesabiwa haki bure kwa njia ya imani iliyo katika Kristo Yesu. Haleluya. Kwa hiyo Yesu yupo kwa ajili ya kutupa upatanisho. Kwa maana amesimama ni kama daraja. Sisi tupo ng'ambo, Mungu yupo ng'ambo. Huwezi ukamkaribia Mungu ikiwa utamkataa Yesu.
Amen.
Huwezi ukasema utafika mbinguni ikiwa utamkataa Yesu. Maana Biblia mahali pengine inasema kwamba hakuna aliyewahi kwenda wapi? Mbinguni, isipokuwa yule aliyetoka wapi? Mbinguni. Na hata ujio wake Yesu anapotoka akasema, naenda kwa Baba yangu kuwaandalia makao. Nilipo mimi na nyinyi mtafanyaje?
Takuwepo.
Yaani hiyo inakudhibiti wewe hata unapowaza kufa unajichelewesha. Mimi bora nife afu kifa. Niende mbinguni. Mbinguni. Mbinguni Yesu amesema kwamba anaenda kuandaa makao. Wewe unaenda. Yamkini ukafika hajamaliza. Utakaa wapi? Ndio haya haya unakuja haraka nyumbani sijafagia. Kaa store huku tumalizie. Haleluya. Kwa hiyo hata kukuta magumu, lia na Mungu akutoe, sio unaanza kufa.
Amen.
Au hujaonja vidali vya mbuzi. Haleluya. Yaani usiwaze kufa, isemie hata niweje. Yaani wewe sijawahi. Ndio maana fuatilia vizee vimezeeka, wewe unaanika unaanua. Siwezi wewe ndio siwende wewe. Mimi bado. Haleluya.
Amen.
Sijawahi kwenda mbinguni, nife tu, uende wapi? Niende mbinguni. Yesu amesema naenda kuandaa. Wewe unaenda bado anaandaa. Na ili ujue utaratibu wa wewe kuwepo ni kikao. Biblia inasema Yesu akasema hivi akiwa katika hali ya uungu, akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa maana kilikuwepo kikao kabisa. Kwa hiyo hata kunichukua mimi Lukelo duniani kikaliwe kikao tena.
Amen.
Na kama muamini, wangapi mmehudhuria vikao vya harusi? Asante. Harusi inaanza kwa kikao cha familia. Mimi nilianza kikao cha familia ili nilipe mali. Kikao. Tumeenda na vikao tukamaliza harusi. Mwisho akasema tuwe na kikao kingine cha tathmini ya sherehe hii. Kikao cha kumaliza hii harusi, kikao tena. Sasa haraka haraka, ni hivi nende mbinguni. Biashara ya mbinguni hadi kikao. Ukienda haraka utakaa store.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaishi ili iwe heshima kwa Mungu, na kama umeokolewa ijulikane umeokoka.
Amen.
Sio kufululiza tu matembele wiki mbili unatamani kufa. Wakati wenzako wanapenda matembele wao damu nyingi.
Amen.
Haleluya. Usitamani kufa, tamani kumjua Mungu ili umfaidi duniani.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Oh, Yesu shikamoo eti.
Amen.
Yaani ipo raha ya kumwamini Yesu alafu ukamuelewa. Yaani sio ukaishi naye tu, ukamuelewa.
Amen.
Yaani bahati mbaya leo Mungu atusaidie, sema amen.
Amen.
Wengi wamemkaribisha mgeni ndani wakamwacha amesimama. Na nikiwa mimi mgeni kwako nikiingia karibu nafika nasimama. Ukiniambia nikae nitakaa. Usiponionyesha kulala pale nilipokaa ndio nitalala. Ila ukiniambia utalala huko, unajua yeye kwa kulala huko. Labda nyumba ya kwenda haraka haraka utaka kufunge tai ni hii. Kwa unanipa uhuru utalala hapa, nikitaka kufunga tai naenda kufungia hapa, si ndio?
Amen.
Au ukafika ukasema uwe huru humu, chochote unachokiona uwe unacho huru. Hapo unakuwa umenipa uhuru zaidi, si ndio? Ndiposa na Yesu Mwokozi wetu umempokea, unakaa naye tu.
Ukiingia ibadani uende kupiga makofi, shangilia, ibada imeisha, umeenda. Na kuhakikishia kwa jina la Yesu, huwezi kumuona Mungu zaidi kama haumtumikii. Kama uniamini, tukutane mbinguni. Kama hatutakutana mbinguni, tukutane mtaani kumsema Yesu.
Amen.
Ili upate spidi ya kumtafuta Mungu, tafuta muda kwenda kuwashuhudia watu. Si utakutana na maswali? Maswali haya yatakutuma kuja kufunua Biblia, pia kuwa jirani na mtumishi wa Mungu kumuuliza maswali unayouliza.
Amen.
Kwa sababu kuwa jirani na Mungu ni vile wewe unavyojibidiisha kwake.
Amen.
Yaani ni sawa na nikasema jambo la siri, kuwa jirani na mtumishi wa Mungu ni vile wewe unavyomtumikia Mungu na kuwa karibu naye.
Amen.
Haipingiki wala sio kusema ni upendeleo. Aliye jirani na mtumishi wa Mungu hata kwenye kuombewa huwa utangulia mbele.
Amen.
Huonekana mzigo kwake.
Amen.
Atawaombea wote, wengine watatajwa kwa majina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hata Mungu ndivyo alivyo. Ukienda kumhubiri Yesu ukaonekana unauma, siku umetenyeleka, mwili unauma, maombi yake ni mafupi: Yesu niponye, nataka mseme Yesu wewe ni Mwokozi.
Amen.
Maana nawezaje kusema wewe ni Mwokozi na naumwa? Nawezaje kusema Yesu anaponya na mimi naumwa? Lazima Yesu aniponye ili awaponye na wengine. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo msingi, simama mtumikie Mungu ili uone faida ya kuwa na Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunampenda Yesu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Nikupe siri.
Amen.
Wangapi wanapenda kuhubiri Injili ila hawajui wanaanzaje? Barikiwe mtumishi wa Mungu.
Amen.
Mimi leo wacha wasema kazi nzuri jipendekeze.
Amen.
Naomba nijipendekeze kwako leo. Mimi natamani kuzaa wainjilisti. Mimi sina roho ya uchungaji.
Amen.
Ila kukwambia ni namna gani wewe tunaanza kumhubiri Yesu. Hapo Mungu neema hiyo amenipa.
Amen.
Sijisifia, anasema ukweli katika roho wa Mungu ananishuhudia.
Amen.
Nimezaa wachungaji ila mimi sio mchungaji.
Amen.
Nimezaa wahubiri ambao wakihubiri hata mimi wanatamani nijifiche kwamba huyu ndio nilikuwa nasema Yohana Mtakatifu yuko sehemu fulani. Maana ni Mungu anaamua kumtumia.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo wale ambao mnapenda kuhubiri Injili, hamjui tunaanzaje? Kwa sababu Mungu yupo tu na agano lake kubwa aliloliacha anavyoondoka, na mnukuu akasema, enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, nami nitakuwa pamoja nanyi siku zote mpaka ukamilifu wa dahari, si ndio? Kwa hiyo ukienda kuhubiri wewe unaenda na Yesu.
Amen.
Ukirudi nyumbani unarudi na Yesu.
Amen.
Hata kuchambua Biblia utachambua kwa hamu, kwa sababu utatamani kumjua, ili unaposema uwe una uhakika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ndio maana hata leo mimi nikiugua huwa najua hii ni fursa ya viwango viongezeke.
Amen.
Kwa sababu itasemeje Yesu anaponya? Je, wewe umeumwa? Nitasema Yesu anabariki, wewe umewahi kuishiwa ukabarikiwa? Yesu anawapa watu hela, wewe umewahi kuwa huna ukapewa? Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo jambo lolote ambalo Mungu anafanya ni vile unavyoinuka kwenda kumtumikia.
Amen.
Ndio maana anasema atakayemtumikia Baba wa mbinguni atamheshimu.
Amen.
Atakayefanya nini?
Atakayemtumikia.
Asante. Unaweza kuhubiri hubiri, unaweza kuwaombea watu waombee, unaweza kutoa toa, unaweza kuimba kama ndugu yangu pale, mbarikiwe. Mimi msanii niimbe hapa mtakimbia. Siwezi, sauti yangu ya mbalamsi inafaa kwa hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Sema nimeokoka.
Nimeokoka.
Pasaka yangu ni Yesu.
Pasaka yangu ni Yesu.
Nataka nimuone Yesu.
Nataka nimuone Yesu.
Amen. Mbarikiwe.
Amen.
Mbarikiwe sana.
Amen.
Mbarikiwe sana.
Amen.
Tumemaliza. Ndio tunamalizaga hivi hivi.
Amen. Amen.
Yaani mimi ndio hivi hivi tayari yale niliyopewa yameisha.
Amen.
Haya mengine labda tusubiri siku nyingine.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapenda kuhubiri Injili, peleka jina mtumishi wa Mungu. Najua baba yenu mtumishi wa Mungu Hata tutaongea, tutajua tunaanzaje.
Amen.
Ikiwezekana Mafinga yote kwa Yesu inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Ipo siri. Mmeona tulivyo hivi?
Amen.
Haya takiwa wajae watu.
Amen.
Hii ni siri. Waliopo nje ni wengi kuliko sisi.
Amen.
Chakula kilichopo humu ni kingi, walaji wachache. Wamejaa stendi. Wakati sisi tuko huku. Takiwa wafuatwe stendi waje huku. Wapo kilabuni wafuatwe waje huku.
Amen.
Kuna mambo tunashindwa kutenda. Kuna vitu tunashindwa kufanikisha kwa sababu tuko wachache. Tukafate wengine waje humu. Haleluya. Kwa hiyo lazima tusimame tumseme Yesu, waliopo nje waje ndani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili Mungu wetu tumthibitishe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaonaje kila siku tunaombeana wenyewe hapa, hamna hata anayedondoka pepo, ni hasara. Tunataka kumhubiri mtu anakuja hapa bandikia mikono anadondoka pepo, la hatupo. Na ndio la hiyo, kemea mtu pepo ta chini, safi. Sasa hadi kikubandikia mikono pepo unanichelewesha. Haleluya. Na kufundisha kila siku umjue Mungu, umeshamjua. Yaani kama mtu umekula umevimbiwa, huna kupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Tukatafute pa kufanyia zoezi. Yaani la yangu mimi nikubandikie kwa jina la Yesu, pepo toka. Mtu ta. Mimi I say naonaga hapo kichwa kinakuwa kubwa hivi sasa unajua wakiwa wawili watatu. Safi. Bariki mtumishi wa Mungu.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu tusimame jamani.
Amen.
Lukelo, sisi tuna siku 120 za kuhubiri Injili kuanzia tarehe 1 mpaka mvua inakatika. Kwa kwenye hizo siku 120, yani kwa kifupi ibada zingine zitafanyikia nje.
Amen.
Amen. Jamani, mnaelewa
Amen. Amen.
eh? Kwa hiyo na sisi tujipendekeze. Tunakuhitaji siku 120. Amesema nifanye 150. Kwa hiyo kuanzia tarehe 1, yaani vile unavyokuambia kuna muujiza Mungu amefanya, tumepata hela service kidogo. Kwa maandalizi yanaendelea. Amen.
Amen.
Kuanzia tarehe 1 ni mwendo wa kuhubiri Injili.
Injili.
Yaani inatakiwa usiwepo mtaa ambao hatujafika.
Amen.
Isiwepo kata ambayo hatujafika.
Fika.
Hela za mafuta zitapatikana tu.
Amen.
Kwanza Lukelo mwenyewe si unaona alivyo bosi. Unafikiri mafuta siku 150 yanashindikana? Mafuta yakikosekana yeye mwenyewe ana mafuta mwilini, amekula sana nguruwe. Si ndio? Kwa naomba wale wote wanaonipiga vita Pepsi mwache. Sawa? Ni wakati wangu.